Hivi wakati mtendaji yule wa Sikonge aliposingizia kwamba alikuwa amepanda miche ipatayo 16,000, tulimwacha? Hatukumsimamisha kazi. Tulipokuja hapa manispaa hapa, tumekuta watendaji wetu wengine ambao wana bustani hizi, tukawaandikia barua tukasimamisha. Unaona? Sasa unataka nifanyeje? Unataka nipige watu ngumi barabarani ndio ionekane kwamba mimi nachukua hatua? So mimi nafuata taratibu na sheria pia zinasema nini. Na unapokuwa umeshafikia katika hali, mwajiri wa watendaji walioko hapa ni halmashauri. Mimi ninachofanya kama mkuu wa mkoa ni kuweka mazingira wezeshi. Sasa mimi stock, mimi nikaenda kuingia pale, kama watendaji wameshindwa kufanya kazi yao, mtu ambaye wanawajibika kwake ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Sasa mkuu wa mkoa yeye anachofanya pale ni nini? Mkuu wa mkoa yeye anachofanya ni kusimamia shughuli zote za serikali katika eneo linalohusika. Alafu wewe unaniona kwamba niko hivyo kama unavyosema. Mimi hapa ni mtu wa maneno, unavyoniona wewe kila siku mimi nimevaa buti kila siku hapa na kofia nimevaa. Unaniona mtu wa maneno mimi? Mimi ni mtu wa vitendo. Mimi ninachofanya ni kusimamia. Kama mtu akishindwa kufanya kama anavyoelekezwa hapa, tunamsimamisha. Kwa hiyo tumechukulia hatua wengi tu ambao wamekwenda kinyume cha taratibu, tumewasimamisha. Wako wengine ni maafisa elimu unaona wanadondoka huko. Wako wengine unaona tuwasimamisha, tunawaambia wewe umeshindwa kufanya kazi zako. Mimi nikikupa orodha ya watu ambao tumeshawashughulikia sasa hivi, mtaniambia nimezidisha. Mtageuza tena kibao, mtasema hivi nimekuwa mbabe. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa, nafanya kazi ya kuongoza watu, kuonyesha njia, lakini wakati huo unafanya kazi ya kulea pia, kumuelewa. Leo asubuhi, mkutano wa asubuhi, kabla hatujaanza kupanda miti hapa, tulifanya kazi ya kufundishana na kuelekezana vizuri, ili watu wetu wajue umuhimu wa mazingira na wajue kwamba kama hatukuchukua hatua hizi tunazochukua hapa, tutafika mahali Tabora itageuka itakuwa jangwa. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba wale wote wanaohusika na watu ambao ni wazembe, watu ambao hawatekelezi wajibu wao, mamlaka zinazohusika ziko za ajira zao, mamlaka wasimamie na kuhakikisha kwamba wanachukulia hatua, ndipo tunafanya kazi hapa. Kwa hiyo mimi ninakuwa mwangalifu, ninaangalia jinsi ninafanya, lakini mimi nataka nikwambie hivi, kazi yangu mimi pia nyingine ninayofanya ni kuingilia kati. Kama mamlaka zinazohusika hapa zimeshindwa kufanya hivi, mimi nawasimamisha kazi. Nitakwenda kwa mamlaka zinazohusika, nitaziambia kwamba hawa na hawa na hawa tumeshindwa kuendelea nao kwa sababu wameshindwa kutimiza wajibu wao. Hiyo ndio lugha ambayo mimi naweza kaelewa. Katika leo, katika utawala tulio nao, tunataka watu wavue miwani ya zamani, wavae miwani mipya, watamuelewa Dr. John Pombe Magufuli anapozungumza habari ya hapa kazi tu. Mtu mvivu Tabora hataweza kuishi hapa, anaondoka. Mtu mzembe hataweza kukaa hapa. Akija hapa kiongozi ambaye hawezi kuelekeza watu, hawezi kusimamia, hawezi kuratibu, hatufai. Tunamuondoa tu. Kwa hiyo wewe subiri, nitakuletea orodha mimi ya watu ambao tumeshawasimamisha kazi hapa. Na wengine wote hawa tunaozungumza hizo barua tunazisubiri hapa. Watu wote ambao kupanda miti kwa misingi hiyo tunazungumza hapa, tutawaondoa. Ndio dawa yake, hiyo ndio dawa yake tu. Hakuna habari ya kubembelezana hapa. Halmashauri kama halmashauri, kwa mfano hapa manispaa, tukitegemea kwamba watakuwa na miche ipatayo 25,000. Sisi tuko watu 2,700,000. Ukizidisha tu mara mbili hiyo, already unakuwa na miche ipatayo milioni ngapi? Milioni 2 ukizidisha mara mbili maana yake ni milioni 4 na point. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba utakuwa na miche mingi tu ukichukua. Mkuu wa mkoa kwa mfano katika eneo la kwangu atakuwa na miche isiyopungua 10,000. TFS ambao wanahusika na jambo hili nao wana miche yao wamepangiwa, kila mtu amepangiwa. Sasa ni kweli kabisa kama unavyosema kwamba watendaji wetu wametuangusha katika jambo hili kwa kusema hatujawezeshwa na vitu vingine. Tumekemea sana hali ile na tumekataa hali ile. Tumesema kwamba anachohitaji huyu mtendaji wa kata au mtendaji wa mtaa ni kuwa tu mbunifu, na akaanza kutafuta chupa hizi unazoziona zinatupwa katika mabaa na katika mahoteli na maeneo mengine. Ukichukua zile chupa ukizikata vizuri, ukiweka mbegu mle ndani, zinastawi vizuri na zinaota vizuri. Akizungumza na mwalimu pale mkuu wa shule au mwalimu mkuu au mkuu wa shule, anaweza akaweka utaratibu pale, wanafunzi wakamsaidia, wakachukua viriba, wakaagiza wachukue mbolea, samadi, wakachanganya na mchanga pale na udongo pale, wakaweka vizuri, wanakuwa na miche wala sio 1,000. Kwa mtu mbunifu angeweza akapiga hatua ukakuta ana miche mpaka 5,000. Sasa tulichofanya ni nini? Kwa sababu tumegundua walio wengi kwa kweli wengi hawakufanya hivyo. Tumesema waandikiwe barua na wajieleze, watu waambie kwamba ni kwa nini tusiwachukulie hatua wale wote ambao wanaonekana kwamba hawakutekeleza ile agizo ambalo nimesema hapa. Kwa hiyo tutafuatilia, na tumesema kabisa kama tukifika mahali tukamwona mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa anaonekana kwamba ameshindwa kusimamia miti hii, bustani hizi na miti ambayo imepandwa hapa, maana yake ni kwamba hatufai.
Huyo tunamuondoa tu kwa sababu huyo anatupotezea muda. Huwezi kwenda kwanza, hivi vitu ni vile vinavyopimika na yale mengine ambayo hayapimiki. Kuna watoto kuingia darasani kusoma, kuna watu kutibiwa mahospitalini kule, kuhakikisha kwamba wamekwenda wamepata dawa na vitu vingine. Kuna swala la kuhakikisha kwamba unasimamia mazingira kwa ujumla. Kuna swala la kuhakikisha kwamba tunatunza barabara zetu. Kuna mambo ya maji safi na salama. Hayo yote ni mambo ambayo kama ukiona mtu ambaye anashindwa kuwa na bustani, uwe na hakika kwamba huyo mtu hawezi kukusaidia kitu, atatuacha tunapiga miayo tu hapo. Kwa hiyo tutakuwa wakali sana kuhusu watendaji ambao ndio maana tumefika mahali kipindi hiki, kwa sababu mvua zinanyesha, hata likizo tumeziahirisha ili tuweze kusimamia haya mambo tunayozungumza hapa, na tunafanya hivi kwa mkoa mzima wa Tabora. Anayeshindwa kufanya kama tunavyosema, tutamchukulia hatua, na moja ya namna ni kwamba atakuwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake ambayo ni sehemu ya ajira. Barua yake inamuelekeza kwamba atafanya kazi zote alizoagizwa na zile nyingine ambazo mwajiri wake ataona kwamba ni muhimu zifanyike kwa wakati ule wote atakaomwagiza. Kwa hiyo hilo ndilo jibu letu.